Unahatarisha maisha ya watoto wangu, unataka nikuitie polisi? Akasema, samahani mwanangu, aliyenielekeza nyumba amenielekeza vibaya. Yule mama aliondoka huku machozi akiwa yanamtoka na hakusema chochote. Mtoto yule hakuingiwa na huruma na aliona safi tu. Maisha yakaendelea, mama yule akarudi kijijini. Siku zilipita kadha wa kadha, ndipo mtoto yule alipata kadi ya mwaliko kuwa anatakiwa aende shule aliyokuwa amesoma ya watoto yatima, kuwa anahitajika kama mgeni rasmi, na alimficha mke wake kuwa hakusoma shule ya watoto yatima. Hivyo alibidi aongozane yeye tu na dereva wake kwenda kwenye sherehe ile, na kweli safari ikaanza. Alifika kwenye sherehe ile na alipofika aliwakuta maklasmenti wake kibao na alifurahi sana. Cha ajabu sasa alichohuzunika, aliona kila classmate wake amekuja na mke wake na watoto wake, na kila classmate yake alikuwa na mzazi mmoja mmoja. Aliona kawaida, hakuhofia sana, kwani yeye